Dakika 10 za maangamizi. Za maangamizi.
E bana, zile dakika 10 za maangamizi, dakika 10 za kibabe, dakika 10 za flow za hatari unazianza sasa hivi na Zizi Zila. Hii mpya ya kwanza leo utaendelea kuzisikiza nyingi tu, au sio? Zizi.
Yeah.
Ulitaka ianze hii, au sio?
Yeah. First of all, I love EastAfricaRadio. I mean, that's always. EastAfricaRadio always gonna be EastAfricaRadio. Yes, ndio.
Yo, mara ya kwanza wakati tunafikiria idea ya dakika 10 za maangamizi, nakumbuka producer wa Planet Bongo Grayson Gideon alinicheck tukiwa kwenye corridor hivi ofisini, akaniambia bana brother bana, nafikiria tufanye kitu fulani hivi kama cha dakika kadhaa cha michano, yani tupate session pale kwenye saa ngumu nyeusi, tupate sehemu ya kuchana, watu wachanike sana, kwa sababu ukiangalia lisaa la kwanza katika masaa matatu Planet Bongo, saa ya kwanza ilikuwa iko busy sana, mziki, stories na vitu kama hivyo. Saa ya pili ina Big Chawa, ina mziki, ina story. Alafu saa ya tatu ya hip hop ilikuwa ni saa fulani ya kama iko doro hivi, na tukasema tujaribu kufanya kitu ambacho kitaiweka busy saa ya mwisho ya Planet Bongo. Kwa hiyo idea ya dakika 10 za maangamizi ikaja.
Hili ni wazo ambalo kiukweli niko proud kuwa mmoja wa watu ambao walilianzisha, waliliasisi na kuliamini tangu mwanzo, na imenifunza pia kwamba kama kuna feeling unajisikia kuhusiana na wazo lako, wewe lipige tu. Though kulikuwa kuna challenge moja kwamba time ilikuwa sahihi, mazingira pia yalikuwa sahihi, lakini timing ilikuwa sio sahihi. Ninapozungumzia timing ni tofauti na time, eh? Unaweza ukawa hauna time lakini una timing. So timing ambayo naizungumzia ni kwamba tulianzisha hii kipindi ambacho tayari kulikuwa kumeshafanyika mchakato wa uboreshaji wa vipindi, na ule mchakato ulienda sambamba na kutengeneza zile zinaitwa sale kits, kwa maana ya vitabu vile vya mauzo. Kwa watu wa media wanaelewa, kama upo ndani ya media na ni vitabu ambavyo huwa vinaelezea, ni kama synopsis ama maelezo ya kila kipindi na segmenti zake, ambayo sometimes huwa inatumika pia kibiashara. Kwa hiyo sasa vilishaandaliwa, huo mchakato ulifanyika nyuma, alafu sisi ndo tunakuja na hilo wazo baadaye. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya challenge ya kwanza, kwamba kuwashawishi viongozi kwamba kuna hili jambo tulianzisha, kwanza dakika 10 za maangamizi.
Speaking bwana of dakika 10 za maangamizi, kuna kitu watu wengi hawakijui kuhusiana na hii segment. Unajua tarehe nimesahau, lakini ilikuwa ni 2017 I think so. Ndani hapa tulikuwa tumekaa timu tuna ni jinsi gani Frida na Big Chawa wanaijoin team. Ushanielewa? Kwa hiyo tukawa tunatafuta segment ambazo zitatufanya tuonekane Planet Bongo miaka miwili iliyopita kuanzia 2015 mpaka 2017 ni tofauti na hawa ambao wanatoka hapa wanaenda. Moja kati ya no, niseme moja kati ya segment zote kwanza zilipita kasoro 10 za maangamizi. Oya, sikilizeni. Hii ni serious yani, sizungumzi kwamba vipi. Segment, kila segment unaoisikia kwenye Planet Bongo watu walipiga tiki kasoro 10 za maangamizi, na hoja zilikuwa ni nzito na ni hoja nzuri sana, nzuri mno.
Kwa hiyo kulikuwa kuna michakato mingi inafanyika. Sasa kupresent lile wazo kwa viongozi kwamba kuna segment mpya tunaleta baada ya mchakato umeshapita ilikuwa ni ngumu. So nilitumia hiki kitu hapa, na hii ilikuwa ni siri iliyokuwa inafahamika kati yangu mimi na timu yangu ya Planet Bongo 2. Viongozi hawakuwa wanajua hiki kitu. Kwa hiyo niligundua kuna loophole. Sijui nisiite loophole, niite kulikuwa na mwanya, tusemeje, tuseme mwanya wa bahati. Yeah, kulikuwa kuna chance ya bahati ambayo ningeweza kuitumia kuzunguka sheria za kikazi. Na chance hiyo ilikuwa ni kwamba nilikuwa siruhusiwi kuanzisha segment mpya kiolela holela, lakini nilikuwa naruhusiwa kufanya chochote, ubunifu wote tulikuwa tunaruhusiwa kufanya kwenye show siku yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, dakika 10 za maangamizi ilibidi ianze kwa sababu ya ule mchakato, ilibidi tupite denge.
Sasa baada ya meeting nadhani mimi sikuridhika na yale majibu ambayo nilipewa, nikatoka na nungunika. Nasa akanifuata. Nasa na wewe nadhani tukawa tunaongozana na Grayson, tunalidiscuss, jamani, hivi mmenielewa au nilikuwa nazungumza vitu ambavyo havijaeleweka? So baada ya pale tukachukua sehemu nyingine tena ya kudiscuss nje ya kikao, lakini rasmi kishasema tuitake.
Kwa hiyo hata mimi wakati Grayson ananiambia kuhusu huo muda wa watu kuchana, Nilichukulia ni kama session tu, watu watapita, watachanika chanika pale basi. Sikuwa nimeiwekea picha hiyo kwamba itakuwa kubwa, itakuwa issue kweli kweli na nini. Nilikuwa naona ni sehemu ya harakati zetu za kuipush hip hop, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka mingi sana. Utaona hata kwenye masaa matatu ya Planet Bongo tuna lisaa zima, saa nzima ya hip hop. Kwa hiyo nikaamini itakuwa ni sehemu ya harakati ambazo tunaendelea nazo za kusukuma mbele hip hop yetu ya Tanzania.
Tukakaa na mimi Grayson, nakumbuka alikuwepo Smash na mzee Malcolm. Tukabidi tuende katika vyanzo ambavyo mimi niliipata ile idea, tukaiplay Five Fingers of Death ya Sway in the Morning. Kuna rapper mmoja hivi anaitwa yule dogo yule mzungu mzungu hivi Logic. Tuka play Five Fingers of Death ya Logic. Kwa hiyo tukagundua kwamba alichokifanya yule kwenye mikono mitano ya kifo, niseme hivyo, alirap katika biti tano na kila biti moja ilikuwa imecount dakika 2, mara tano ikawa ni 10. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza inakuwaje hizi dakika 10 zinabadilika huko, wengine wakasema 20, tukasema no, tubakini kwenye dakika 10. Sasa ikatoka pale ikaja dakika 10 za maangamizi kama wazo. Na abarikiwe kila mmoja ambaye alilifanikisha lile, kwa sababu ilipita kinyemela bila ya ofisi kuu kujua.
Na denge lenyewe niliwaambia timu, sikilizeni, sisi tunachokifanya tunaanzisha hiki kitu kinafanyika bila jingo, kwa sababu segment yoyote ya radio lazima iwe na jingo, lazima iwe na utambulisho, lazima iwe na michakato ambayo ilibidi ifanyike ili kusema kwamba umeitambulisha segment ya radio, especially kwenye mainstream kama show kubwa kama Planet Bongo. Kwa hiyo nilichofanya nikawaambia timu, sikiliza, tutakuwa tunafanya kila Jumatatu. Kwa hiyo msikilizaji atakuwa anasikia kila Jumatatu kuna jambo linafanyika. Lakini kwa sababu za kiuongozi ilibidi mimi nifanye hiki kitu. Nikawaambia lengo la kufanya vile ilikuwa sio kwa sababu ya wasikilizaji, kwa sababu tayari tulikuwa tunaiamini dakika 10 za maangamizi ni kitu kikubwa, lakini lengo ni sababu za kiuongozi ambazo nimezielezea. Kwa hiyo ikabidi tukawa kila Jumatatu hili jambo linafanyika, ili nikiulizwa niseme kwamba no, sisi hatujaanzisha segment yoyote, ni kitu tunachofanya na wasanii.
Na wakati tunaipeleka hewani ilikuwa ni session ambayo tunaitambulisha kama session ya michano tu. Tumeamua kwenye saa la tatu, tumeamua kama timu kwenye saa la tatu kila Jumatatu utakuja mtu atachana ataondoka. Haikuwa ni segment.
Lakini kilichokuja kutokea kila mtu anafahamu, au sio?
Lakini ili kujilinda zaidi, na nadhani mtu ambaye alikuwa anafuatilia Planet Bongo atakumbuka hii, nilianzisha pia tu, ama tulianzisha kitu kingine pia ambayo msanii akija nikawa nawaambia watangazaji, sijui kama watangazaji wangu walielewa lengo langu lilikuwa nini, lakini niliwaambia msanii wa kuimba akija, mnamuuliza, mnamwambia atupe wasanii watano anaowakubali zaidi wenzake. Na hii issue tulifanya tangu na kina Lady Jaydee akatutajia wasanii wengi waliokuja Planet Bongo kipindi kile wa kuimba au saa la kwanza na la pili walitutajia wasanii wao.
Aya, sawa. Sasa nadhani ni time nzuri ya Lady Jaydee kututajia wale wasanii watano ambao unawapenda sana wa uimbaji hapa Tanzania. Watano, usiweke kwenye namba kwamba huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Vile tu ambavyo unasikia wakiimba unafurahi na nini hivyo yani.
Oh. Kusema za kweli mimi nawapenda tu wote.
Tunajua wote, lakini kuna watu ambao wanakufurahisha zaidi.
Ben Pol, Vanessa, Ruby.
Ben Pol, Vanessa, Ruby.
Watafika watano.
Kuna Ben Paul hapa,
Waseme nisaidie.
Vanessa, Ruby,
Vanessa, kuna Ruby. Bado wawili.
Sha.
ya
Sha, bado mmoja.
Waimbaji au hata rapa?
Kuwa huru yeyote basi tuambie.
Mr. Blue.
Mr. Blue, Babylon Busy. Haya bana.
Kwa hiyo ukawa ni mtiririko ambao tunauposti online na nini unaonekana, ikawa kama ka trend fulani. Alafu saa la tatu akija tunamwambia achane dakika 10. Kwa hiyo hata Godzilla wakati anafika, alifika kwenye mtindo huo. Godzilla hakuja kwenye dakika 10 za maangamizi ikiwa ni segment rasmi. Alikuja kwenye dakika 10 za maangamizi kama session tu ambayo aliambiwa chana. Kwa hiyo Godzilla alielewa, na jinsi ambavyo tulikuwa tunaipresent kwa wasanii ilikuwa ni kama segment, lakini kiuhalisi officially haikuwa segment dakika 10 za maangamizi.
Pande zote mpaka Kigogo. Yeah. What's up, what's up, yo?
Dakika 10 leo zimeenda kwa Zizi Zila.
Yeah.
Yeah, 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 yeah. Hey yo, naanza sala sala mpaka kino. Kila biti ukipiga na minimo and we know. Pande zote mpaka kino. Nimekuja in the house na mwanangu mmoja namuita Timo. Nasimama wina, napanga vina, nakala sio Jeremiah la bakala pina. Nasimama queen, nasafisha kadai cleaner, vina na vimimina, ishu za kina mina. Tubaki hapo kitambua na sasambua, ukweli najua Abdalla Wambua, hata mkijua ukweli mtojua siku moja. Labda mkikuwa makini kama Joe, I stand as a blow, I guess now you know, ya zamani let it go. Tumepoteza vitu vya thamani toka zamani na yona mani, asante mami, na niko hapa nesoma ramani, nesoma map, chop chop, napanda kwenye glove kama Khaligraph Jones, man, ota mapembe, ota ons, usiwe on, just all on, on mheshimiwa. Pata kosa we ushtakiwa na serikali na serikali, maisha ni mbali, kufika ni safari. Biti ya trap, napiga rap, na kabo ya rap, tazama map, so baki baki hivi in the life mpaka uswazi, na huyu ni zizi vipi, na kila kitu kiko wazi. Bongo kuna joto, kuna sama, kuna DJ ni sama na summer time.
Kwanza kitu ambacho nimekinotice toka nimeanza kufanya Kumi za Maangamizi. By the way, mimi nilikuwa DJ wa kwanza kabisa kwenye hiyo show. Nilikuwa na King Zilla.
Yeah, that's what I'm talking about, yo. Yo, and that's what I'm talking about, yo. That's what I'm talking about. Yo, naamka asubuhi, mkoni sina kitu, na waza one, na waza big, na waza pan. Namwona mama see my son, I'm like, yo, son, you know I'm grown. Upeo tofauti, inabidi nifikirie kwenye different angle, nionyeshe uwezo. I gotta fight the demons, I gotta fight the devil. Inabidi nibaki kwenye mstari pia nionyeshe uwezo. People tryna try me, I'm like, yo, I'm Lily Bus. Now you call Lily Nas, yani you call Lily Nas. You go to the phone like, yo, this is somebody like here, you call Lily Nas. I'm like, you know, dog, I got a family, I'm grown right now. Sibishana vitu va sio vya msingi, na rap toka shule ya msingi. I'm like, what you want from me? I'm a boss, I'm a don, I've been rocked from before. Mina Charles, mpaka tuko real, still MJ, still A-way, bado na rap, na kwenda new day, new generation. Oh, I need the meditation, napiga shot kama Steph Curry, LeBron rap, I'm a MVP, na kuonesha vitu sana, you know what y'all can see, and that's just me, na live sikia kwenye E, CLCD, E Radio, CLTV, and still me, I'm the beast, I'm face, I'm yes, I'm easy, I'm Kanye, wambie watoto Kanye, come to me like, hey bro, tusaidie kutoka mtani kuna njaa. I'm like, bro, nenda less, maisha bado na njaa. Guess I'm serious, you know I'm serious. Sumu unasoma M out and features, natoma bari kama Grayson. I'm a Grayson, I got a new son.
Kwa hiyo ni challenge moja ambayo naikumbuka na nilisema navaa mabomu tunaenda, na hii nitaisema kwa sababu kile kitu kilivyofanyika, pia idea ya kwanza ilikuwa ni tuwachukue wasanii wakubwa waweze kuiboost hii segment.
That's what I'm talking about.
Idea mwanzoni ilikuwa tuanze na wasanii wakubwa wa hip hop ili wapeleke ujumbe kwa wengine kwamba dhumuni letu kama Planet Bongo ni nini kwenye dakika 10 za maangamizi. Sababu tuliamini ukimsikiliza msanii unayemjua akichana kwa dakika 10 mfululizo, kuna aina fulani ya burudani unaipata, eh? Ukiacha dakika zao tatu tatu na nne za kwenye ngoma hizi, tukasema mtu mpe mtu kama Godzilla, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, dakika 10 afanye analoweza kufanya. Na unakumbuka Godzilla alikuwa akisifika sana na freestyle.
Yeah, pitia matatizo kuwe big blow. Mvua na jua, J-Mo. Golden Zilla, big blow. Usonge sana, hey, hey, chill bro. Vuta situkae, napita usishangae, navuta kiti, napanda kwa gari na city first class, mina mwa city na run the city, naweka jiji langu kwenye mfuko wa mikono. E life easy, my name is Easy, vocal komi wapi, load easy. Yo, twende hapa mpaka downtown Arusha, mtani jua kali, watu walichoma kwa pusha, steam zangu ziko low, please usilusha, wanapata steam na powder, nikimwangalia mwanangu napata steam man, I'm getting older. Labda nakuwa mkubwa na lamba chumvi nyingi, na kuwa dingi, naona vingi na watu wapingi, na baki kuwa MC Tunda. I'm sorry, I'm not Young D. Nasema vitu you can see na sofa see. Niko hapa naishi maisha yote. Instagram Wema Sepetu pia nafuta picha zote. Y'all can see pictures, y'all can see features. I can... Yeah.
Mimi kwanza ni mheshimu sana marehemu Godzilla, naweza nikampa namba 1. Zila alifika pale akaambiwa anatakiwa achane dakika 10. Wengine wote walisikia nini kilifanywa baada ya hapo. Naombeni mnielewe vizuri. Zila alifika pale akaambiwa tuna session inahitajika michano dakika 10 non-stop. Na alijenga hoja ambazo katika vichwa vya wapenda muziki Tanzania mpaka leo hii zile hoja zinabaki, kama ile watu wananifuata wananambia shuka madarakani Kareso Gambia, natoka Nduki mpaka Zambia, mimi na two face call me Dibia, ushaelewa. Kwa hiyo Zila alifanya kazi kubwa sana kwenye wakati mdogo mno, hatukumpatia hata muda wa kujiandaa. Ilikuwa ni simu na studio ndo akaambiwa nini afanye.
Sasa tulianza na Godzilla, alikuwa mtu wa kwanza, lakini tulipata mafanikio na vile vile tulipata challenge kwa sababu Godzilla anafanya freestyle sana. Na watu wanasema Godzilla alikuwa ni mkali wa freestyle. Kwa hiyo hii ikapeleka ujumbe nje kwamba dakika 10 za maangamizi ni sehemu ya freestyle kwa dakika 10. No. Hapo tatizo likaanza bana. Sasa ikawa zikipigwa ziokotwi. Wasanii wakubwa ukiwapigia hawaokotwi. Kwa nini? Kwa sababu wanaona nitaenda pale nitachoreka, nitaharibu brand yangu. Na wengi walikuwa wakiamini ukija hapa unatakiwa ufanye freestyle kwa dakika 10. Freestyle dakika 10 ni ngumu sana, haiwezekani, wachache ambao wanaweza kufanya. Sisi tulikuwa tunataka tukupe wewe dakika 10 uangamize unavyojua wewe. Sisi tunaita dakika 10 za maangamizi. Utaangamiza kwa freestyle hatujui, utaangamiza kwa mashairi ulioandika jana asubuhi hatujui, utaangamiza kwa wewe ufanye unachoweza kufanya, ila dakika 10 za maangamizi.
Anauliza kama na dem, namwambia sina. Anahisi shano na same tatizo kasau. Naitwa nani? Naishi wapi? Kazi yangu ni muziki. Mdomo unakuwa mzito nonge picha maana kivipi ni mkaze jicho kati binti kasma au njiko mbemo jiko fidi staki kujua sinzengue kivo mimi simwache ki come on lakini nishawahi kupima shanzimika kimtindo mchizi kipingamizi sina yupo shkopa yupo shallow tina tina yupo fu oi come on.
Hii segment ilikuwa specific kwa ajili ya wasanii wachanga, lakini tulikuwa hatuna uhakika kama watu watapenda wasanii wachanga, kwa sababu tumeshafanya majaribio kadhaa nyuma ya kuanzisha segment kwa ajili ya wasanii wapya, lakini inakuwa kama watu hawapendi sana kusikiliza underground sehemu moja. Kwa hiyo wanapenda, nadhani kwenye radio ama media, mtu akiangalia anatamani kupata ile sense ya kumuona star ama mtu ambaye anamjua tayari. Kwa hiyo wakati tunaianzisha hii segment tulijua kwenye hip hop au rappers wadogo wana vitu vingi vya kuofa, lakini jinsi ya kuvipackage ilikuwa ni shida. Kwa hiyo dakika 10 za maangamizi ilikuwa ni kama package na platform ya kuweza kutengeneza hiki ambacho tulikuwa tunaamini kitafanya kazi siku moja.
Kwa hiyo ikaenda tukaanza kupata sasa shida kidogo kuwapata wasanii wakubwa, lakini ilikuwa ukimleta upcoming artist anaua sana, kwa sababu anataka hiyo nafasi na anataka kuonesha ni kwa namna gani anaweza. Kwa hiyo ikawa rahisi kuwapata wasanii wachanga, na huwezi amini hao wasanii tunaoita wachanga hao au tunaoita upcoming artist hao ndio walikuja kufanya maajabu ambayo kila mmoja anajua dakika 10 za maangamizi ni nini. Imekuwa story tofauti, imekuwa kila mtu anataka, imekuwa kila mtu anaizungumza.
Jamaa fulani hivi ni mkubwa sana kwenye media moja, tukawa tunapiga naye story, akaniambia JR, unajua mimi ni fan. Ah, no. No, no. No, ngoja nisimtaje. Ushanielewa? JR, unajua mimi ni fan sana wa nani? Wa dakika 10 za maangamizi. Nikamwambia kitu gani ambacho unapenda kujaribu kuangalia kupata hiyo feedback? Jamaa akaplay dakika 10 za maangamizi ya Mbeya Boy, na sio peke yake, ni watu wengi sana wameipenda ile.
Na kiukweli ni segment ambayo naweza nikasema imetupa faida kubwa kwa maana ya awareness na kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Na yeah, naweza nikasema ilikuwa ni story nzuri sana na imenifanya pia sasa hivi naamini sana mawazo yangu. Nilikuwa nayaamini, lakini nasema kama unaamini kitu just kiamini, don't fuck around man. Yani yeah, amini.
Kwa hiyo niseme pongezi sana kwa vijana wote ambao wamepita dakika 10 za maangamizi na walitoa mchango wao wa mwisho kabisa kuhakikisha wanafanya kitu na wanaangamiza kweli kweli.
Yeah, like that, yeah.
Hivyo
We finished like that. Yeah, I like that one. That's a bounce right there. I like that one. That's a bounce right there. Yeah, I'ma do it. Yeah, I got it. One more time before I go. Kick, kick. Now can I?
Can I kick it? Yes, you can. I said, can I kick it?
Yes, you can.
I say, yo, can I kick it?
Yes, you can.
Planet Bongo, can I kick it?
Yes, you can.
Abdallah Ambua, can I kick it?
Yes, you can.
Nasema yo, can I kick it?
Yeah, yes, you can.
Siku zinaenda, siku inaisha saa 6. Nataka baada ya show itrend kwenye Instagram na Twitter. Naongea kibiblia, natoa uzu.
Time out, time out, time out, time out, time out.
Tamam.
Haya, haya. Bwana, zile dakika 10 za maangamizi, zile dakika 10 za michano, dakika 10 za flow za hatari leo zimekamilishwa na Zizi Zila kutokea Sala Sala. Hongera sana brother. Asante kwa hizo dakika 10 zako.
Shukrani.
Sijui itakuwa nani mwingine ambaye anafuata kwa kesho, kesho kutwa, sijui.
Where we set record? I mean, it's inakuja switch in hii, you know what I mean? We set record, right?
Yeah.